Karibuni katika kipindi kingine maalum cha kuweza kujifunza afya ya uzazi. Tunaposema afya ya uzazi tunakusudia kuzungumza juu ya namna ambavyo viungo vya uzazi vinatakiwa kutunzwa, lakini pia namna ambavyo viungo hivi vinaweza vikakabiliwa na magonjwa mbalimbali ambayo ni matokeo ya sisi kuto kuweza kuvitunza vizuri viungo hivi, au inaweza kuwa ni kwa sababu tu ya maradhi ya hapa na pale ambayo yanaweza kapelekea viungo vya uzazi kupata misukosuko. Sasa nieleze tu kwamba pengine inawezekana kwamba ndio mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki cha masuala ya uzazi au matatizo ya uzazi kwa ujumla. Nieleze tu kwamba ni wakati gani ambapo tunasema kwamba wanandoa hawa wana matatizo ya uzazi. Wanandoa wanaweza kujua kwamba wana matatizo ya uzazi baada ya kukaa kwa kipindi cha kiasi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja bila kupata mtoto. Lakini kumbuka kipindi chote hicho wanakuwa wamekaa wakipanga kupata mtoto, kwa maana ya kwamba sasa kinga hakuna, wanashiriki tendo la ndoa kwa lengo la kupata mtoto. Sasa ndani ya kipindi hicho kitaja, kama hawakuweza kupata mtoto, ndio tunasema hawa wana matatizo ya infertility. Infertility ni matatizo ya uzazi, na hapa inamaanisha kwamba pengine mwanamke mfumo wake wa uzazi hamwezeshi yeye kupata ujauzito, au mwanaume na yeye kwa upande wake huenda mbegu zake hazina uwezo wa kurutubisha yai la mwanamke. Na wiki iliyopita nilikuwa nimeahidi kwamba leo tutaangalia sasa sababu kwa nini wanaume na wanawake wanashindwa au wanakuwa na matatizo ya uzazi ambayo yanapelekea wao kushindwa kupata watoto. Kumbuka hapa tunazungumza kwa wanandoa ambao wanajaribu kufanya hivyo lakini hawafanikiwi. Na kuna wengine mwanzoni anaweza kupata mtoto kama kawaida, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo mada ya leo itahusika na sababu hasa zinazopelekea matatizo ya uzazi kwa wanandoa. Na sasa nataka nianze na wanaume. Nieleze kwa pana kabisa kwamba kama mwanaume anakuwa hawezi kumpa ujauzito mkewe, sababu zinakuwa ni nini? Sababu ya kwanza kabisa ni mbegu za mwanaume huyu kuwa katika idadi ndogo. Tunamaanisha nini tunaposema mbegu za mwanaume huyu ni ndogo? Na nataka pia niweze kueleweka, tunapozungumza mbegu za mwanaume tunakusudia kueleza vitu ambavyo havionekani kwa macho. Sasa usije ukaangalia ile manii yako kwa maana ya semen, ukaangalia ule wingi wake, basi ukadhani kwamba hiyo ndio mbegu. Hapana. Hizi semen kwa maana ya manii sasa inapaswa kuchukuliwa ipimwe mle ndani, alafu mbegu zikionekana ndipo tutasema okay, mwanaume huyu ana mbegu. Kwa hivyo mambo haya yasichanganywe. Ijapokuwa hata hii semen ni muhimu sana, ikiwa volume kidogo tunasema ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndio inayobeba sperm, inabeba zile mbegu za mwanaume. Mbegu za mwanaume katika lugha ya wenzetu tunaita sperm, lakini kwa Kiswahili tunaita mbegu. Hakuna lugha nyingine tofauti na hiyo. Sasa mwanaume anazo mbegu, na mbegu hizi zinazalishwa kimsingi kwenye korodani, lakini vipo viungo vingi sana vya uzazi vya wanaume vinavyohusika katika mchakato huu. Kuna korodani zenyewe, lakini kuna accessory glands. Accessory glands ni matezi maalum haya, na jina hili linabeba tezi mbalimbali. Tunaposema accessory glands kwa upande wa mwanaume ni pamoja na ile tunaita vas deferens, lakini pia ile tunaita prostate gland na seminal vesicles. Hizi zote zinaunda accessory glands, na accessory glands hizi ni kwa upande wa mwanaume. Nataka nieleweke vizuri. Hizi ndio zinahusika katika kuzalisha majimaji yanayounda kwa pamoja manii kwa maana ya semen pamoja na sperm kwa maana ya mbegu. Kwa nataka nieleweke vizuri katika hili. Sasa matatizo yoyote katika vitu hivi nilivyovitaja yanaweza kupelekea mwanaume kupata shida hii ya kuwa na uwezo wa kutokeza mbegu zenye ubora wa kurutubisha yai la mwanamke. Kwa mfano, mwanaume anapopimwa mbegu zake, kwa maana sasa manii ile ikishachukuliwa ile manii, kwa maana yale maji ambayo yanaonekana kwa macho, ikichukuliwa ile ikapimwa Mililita moja, ukachukua katika manii ya mwanaume mililita moja, ikipimwa inatakiwa isipungue, kwa maana idadi isipungue sperm au sperms, sperm cell au spermatozoa. Hizi sperm zinatakiwa zisipungue milioni 20 katika mililita moja. Tunasema walau ziwe milioni 20. Inapopungua chini ya hiyo, ndio tunasema mwanaume ana tatizo tunaita raw sperm count. Raw sperm count ina neno lingine tunaita oligospermia. Oligospermia. Nataka nieleweke vizuri sana katika hili. Tunaposema oligospermia, maana yake mbegu za mwanaume huyu ni chache, yani hazijafika katika idadi ambayo tunaitegemea. Ndio nikasema kwamba ni katika mililita moja zinatakiwa zipatikane mbegu zisizopungua milioni 20. Sasa walau at least zifike katika idadi hiyo. Labda mtu anaweza kutamani kujua kwamba inakuwaje katika mkupuo mmoja mwanaume anapomwaga kwa mara moja mbegu katika uke wa mwanamke zinatakiwa ziwe ngapi? Kwa mujibu wa WHO, shirika la afya ulimwenguni, tunaita World Health Organization, wao wanasema concentration ya hizo spermatozoa, sperms, hizo mbegu, mwanaume anapomwaga kwa mara moja tu katika uke, ule mkupuo mmoja, zinatakiwa zisipungue milioni 40, zisipungue milioni 40. Kwa hivyo pungufu ya hiyo ikiwa pungufu, tunasema mwanaume huyu ana raw sperm count, yani mbegu zake ni chache, na lugha nyingine inayotumika hapo tunaita oligospermia. Na sasa si rahisi kwa mwanaume namna hii kuweza kumpa ujauzito mwanamke, lakini katika lugha ya kidaktari tunasema zile chances, nafasi au fursa za mbegu hizi kurutubisha yai ya mwanamke zinakuwa ni kidogo sana, nafasi inakuwa ni kidogo, inakuwa finyu mno, kwa sababu tu idadi ya mbegu iko kidogo. Lakini pia ikumbuke kwamba mbegu hizi za mwanaume zinatoka kwa mamilioni namna hii, lakini ni mbegu moja tu ndio inarutubisha yai la mwanamke. Labda ikitokea mwanamke amepevusha mayai mawili kwa wakati mmoja, yani mayai yametoka mawili kwa wakati mmoja katika kipindi kile cha ovulation, hapo ndipo wanapatikana mapacha ambao tunasema fraternal twins, yani mapacha ambao hawafanani, na wanaweza kuwa mmoja wa kike mmoja wa kiume, au wanaweza kuwa wa kike wote au wa kiume wote, lakini hawafanani sana, tofauti na identical twins, yani mapacha wanaofanana. Hawa huwa wanatokana na mbegu moja inarutubisha yai la mwanamke, lakini ile yai la mwanamke linajigawa mara mbili. Hawa ndio tunaita identical twins, yani mapacha wanaofanana. Kwa hivyo nataka nieleweke vizuri hapa. Nasema kwamba mbegu inayorutubisha ni moja, labda kama yakitokezwa mayai mawili ndipo mbegu mbili zitarutubisha mayai hayo ya mwanamke, na hapo mwanamke atapata mapacha wasiofanana, tunaita fraternal twins, na ndio hawa ambao unaweza ukaona, na mara nyingi huwa inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswali kwamba sasa inakuwaje wanatokea mapacha, mambo yanakuwa hivyo, ijapokuwa hii nayo ni mada ambayo inajitegemea, mada ya kujua namna ya kuongeza, ni vitu gani, ni dozi gani, au ni utaratibu gani mtu afuate ili kuweza kupata mapacha. Sasa baada ya kueleza mbegu za mwanaume katika eneo la uchache, niende katika maeneo mengine, kwa sababu mbegu za mwanaume zinaamuliwa kwa mambo matatu. Kuna kitu tunaita quality, alafu kuna quantity na kuna motility, kwa vitu vitatu. Sasa quantity ni idadi yake, nadhani ndio hili ambayo tumezungumza kwamba ziko ngapi katika mililita moja. Tumeona kwamba lazima zifike milioni 20. Lakini tunaposema quality, yani kwa maana ya ubora, quality kwa maana ya ubora, maana yake ziwe na mikia mirefu na kichwa ambacho kimekaa kama yai hivi au kama ovary, lugha nyingine tunaweza kutumia hiyo. Lakini hii ni mahususi kwa ajili ya kupenya katika yai la mwanamke, na wakati wakati kichwa ni kwa ajili ya kupenya, mkia huu ni kwa ajili ya kuiwezesha ile mbegu kuogelea yenyewe kulifikia yai La mwanamke. Kwa hivyo utaona kwamba si jambo rahisi sana kwa mwanaume kumpa ujauzito mwanamke. Hata wakati fulani huwa tunashangaa kwamba inakuwaje kwamba mwanaume anapoona kwamba wamekaa na mwanamke kwa kipindi fulani hawapati mtoto, lawama zinapelekwa kwa mwanamke. Mwanamke anatajwa kwamba yeye ndio mwenye tatizo. Lakini utakapoangalia na kufuatilia masomo haya utaelewa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa mwanaume pia na yeye kushindwa kumpa ujauzito mwanamke kama matokeo ya matatizo ya uzazi. Kwa hivyo hili nataka liweze kueleweka vizuri. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mbegu hizi zikishamwagwa katika ile njia ya uke tunaita vaginal canal, zinapaswa zenyewe ziogelee kulielekea yai. Sasa yai linakuwa limetoka kule kwenye ovaries linapita kwenye mirija fallopian tubes, na katika kesi nyingi mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke vinakutana katika mirija ya uzazi. Kwa hivyo lazima iogelee kutoka kwenye vaginal canal iingie kwenye cervix, kwa maana ya shingo ya kizazi, ipenye pale, ipite kwenye uterus, tumbo la au tunasema mji wa mimba, iende kule katika mirija na hatimaye yai la mwanamke liweze kurutubishwa. Lakini sasa yai hili haliwezi kurutubishwa kama hii mirija, kama hizi mbegu zinakuwa hazina vichwa mahususi kwa ajili ya kupenya katika yai la mwanamke, kwa sababu ni kwamba zitafika, lakini kupenya itakuwa kazi, kwa sababu vichwa vyenyewe ni butu. Lakini wakati mwingine hata kule kulifikia yai haiwezekani, kwa sababu mikia ikiwa mifupi haziwezi kuogelea kulifikia yai la mwanamke na kulirutubisha. Na sasa katika quality, kwa maana ya ubora, habari iko hivyo kwamba mikia hii iwe mirefu na kichwa kiwe mahususi kuweza kupenya katika yai la mwanamke. Kwa sababu ile mikia ndio inawezesha kupropel. Unaweza kuona hapo ina propel, yani inawezesha kuogelea. Ni kama vile mtu anayepiga anapiga, wale wanaogelea wanafahamu miguu kuna namna inavyochezeshwa, alafu mtu anakwenda mbele namna hii. Sasa mbegu na yenyewe inakwenda hivi hivyo. Sasa kwenye motility ndio hiyo swala zima ya namna ambazo hizo mbegu zinaweza kuogelea. Kwa sababu wakati fulani mbegu hizi zinaweza kaa zimekufa au ziko hai, lakini ndio ni dormant, zikifika tu zinakaa hapo hapo, haziwezi kumove. Tunasema kwamba haziwezi yani hazipo motile, au wakati fulani zinaweza kuwa motility rate yake iko chini sana, namna zake za kuogelea zinakuwa sluggish hivi. Sasa haya matatu ndiyo yanaweza kufanya kwamba mbegu za mwanaume zikaonekana hazifai. Lakini nini ambacho kinapelekea mbegu za mwanaume kuwa hivyo? Kinachopelekea mbegu za mwanaume kuwa hivyo zikawa na matatizo haya ni pamoja na